Karibu.
Asante. Ah, samahani kwanza kakaangu. Huu mjumba wote huu hapa unakaa peke yako?
Eh, mi nakaa peke yangu.
We, ngoja kwanza. Peke yako peke yako auishi na washikaji labda ndugu?
Mi nakaa mwenyewe. Karibu. Kwani vipi?
Basi umejipata.
Nimejipata wapi maisha yenyewe haya unga unga. Ingia basi.
Asante.
Ah, sema umebarikiwa una furushi. Mtoto kama hujui kujamba. Ah, shape la 6,800. Ah, nimejipata leo. Ah, alafu na akili umeingia kabisa na ndala, nikajua kama wale mademu wengine. Sister, sister, amka basi unani. Amka basi uondoke, ujiandae uondoke, mi nataka niingie jobu, kushakucha, usikii majogoo. Hmm? Amka dadangu, kanani tu tushamalizana. Kajiandae basi. Hmm? Kajiandae usepe.
Ah, ndo nataka kwenda kazini.
Mm.
Sasa sikia.
Mm.
Wewe ungeenda tu kazini ukanifungia tu hata kwa ndani. Funga nifungie ndani afu ukirudi haina shida utanikuta ili niendelee kulala.
Yaani mi nitoke hapa nikufungie mlango afu niondoke na ufunguo nitakukuta.
Eh, sasa ukifunga mlango kwa nje mimi napita wapi jamani? Napita dirishani nimekuwa nzi.
Ah, bana. Hivyo siwezi dadangu, nisikufiche tu. Kwani ukiondoka kuna shida gani? Mi nimekuokota stendi, siwezi kukuacha humu. Ah, ikitokea milipuko, ukatokea labda tatizo, mi nitaelezea vipi? Hmm? We jiandae hapo chapu, mi nikiwa naondoka kwenda jobu na wewe una nani unasepa.
Kaka yangu, acha tu nikwambie ukweli. Maana wanasemaga mficha uchi hazai. Mimi mwenzo hapa unavyoniona, kula yangu yenyewe ya kuungaunga, kulala kwangu hivyo hivyo ungaunga mwana. Mi mwenzio nikipataga mwanaume hivi nikilala naye ndio hivyo nakuwa nimepata sehemu ya kuegesha ubavu wangu siku hiyo mpaka nipate mwanaume mwingine tena. Kwa hiyo wewe ungeenda tu kazini kama nilivyokuambia, ukaniacha hapa nikae hata siku mbili tatu, nitoke toke kwa barabarani nijizungushe zungushe, wanaume wanione, nikipata bwana mwingine mi naondoka, hata sina tatizo.
Ah, kwa hiyo kumbe ndo maisha yako ile nimekukuta stendi pale, si ndio?
E, pale ulivyonikuta nilikuwa tayari nishatoka kwa mwanaume mwingine.